Usalama Fred Matiang'i hii leo amekutana na viongozi kutoka kaunti ya Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kutathmini hali ya usalama maeneo hayo ili kupata suluhu ya kudumu kufuatia uvamizi wa mara kwa mara uliopeleka vifo vya zaidi ya watu 10 humu. Huyu hapa Chichi Josephine na taarifa hiyo.
Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i hii leo alikutana na viongozi kutoka maeneo yaliyoathirika na utovu wa usalama ikiwemo Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo, wakiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo miongoni mwa wengine, kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu.
We are bringing very, very heavy resources. Yeah, very heavy resources.
Matiang'i amesema serikali imeweka mikakati kuhakikisha kuwa wakazi waliotoroka makwao wanaanza kurejea hapo kesho, akiwahakikishia wakazi katika maeneo hayo amani ya kudumu.
We have reached very useful resolutions. We have agreed that effective tomorrow, we begin a renewed operation to drive out of areas of Baringo North and Baringo South the bandits that are in those areas to try and help our people settle back to their normal lives.
Kwa mujibu wa Matiang'i, wazee wa nyumba kumi watahusishwa pakubwa kuhakikisha amani ya kudumu katika maeneo hayo, huku akiagiza shule zote zilizofungwa kufuatia utovu wa usalama maeneo hayo kufunguliwa.
We have agreed that the leaders will now begin to have communal conversations, either using the Nyumba Kumi and the elders' councils. We are beginning to intensify communication and conversations across the border to try and bring our people together. We would like the schools that have been closed to reopen immediately, and we are going to be there to facilitate them. We will provide security to the schools, either directly ourselves or through local arrangements that we are going to make with some NPRs to ensure that these schools are properly protected and our kids go back to school and learning is not disturbed again.
Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo na Seneta Kipchumba Murkomen wakisema kuwa wako tayari kushirikiana na vikosi vya usalama kuhakikisha usalama thabiti na amani eneo hilo.
Ile usalama tumethibitishwa saa hii na CS Matiang'i na timu yake, na mnasikia tukiongea sisi sasa kwa ulimi yetu, muwe na hakika kwamba kila mtu rudi kwake, na mtu akipatikana anatembea na silaha, hata fimbo yenye inafanana kama bunduki, fimbo yenye inafanana kama silaha yote ile, choma hata waweza kamatwa.
We've agreed that all these criminals will be dealt as criminals. They will not be shielded based on the community where they come from, their constituency, the county. Ours is to make sure that that region is safe for our citizens, and therefore we are going to give maximum support to the security team.
Ningeomba serikali hivi leo, mkiamua kwamba tutafanya kazi fulani muifanye, si ati mseme tuseme tu ni kama wakati mwingine kuna umbwa kule nyumbani anapweka lakini haumi mhalifu. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu mkuwe ni watu wa kuuma.
Zaidi ya watu 10 wameuawa katika maeneo hayo kufuatia uvamizi wa mara kwa mara na wezi wa mifugo. Chichi Josephine, Runinga TV47, Nakuru.